Mzimu wa Kipwerere ulitisha na kwa sababu ya uoga wengi walipita njia mbadala. Mzimu uliitwa hivi baada ya mtu aitwaye Kipwerere kufariki na kuzikwa hapo. Mzimu ulikuwa kichakani, ulizungukwa na makaburi na miiko yake haikujuza kufikia eneo lile majira ya usiku. Zaidi hapakuwa na ruhusa kwa mtu yeyote kuingia mle kichakani ikiwa si mmoja kati ya wahenga wenye utukufu. Iwapo ungeivunja miiko hii ulijiandaa kutolewa kafara. Wazee walisema, shetani wa mzimu aliwapa chakula watoto wake taa ilipokuwa kichakani. Alikuwa akiongea na mkewe na watoto wao walipolala. Mashetani wengine walivuta sigara, tumbaku na kila aina ya vileo kama wanadamu. Licha ya kuwa kutumia vileo vyovyote na dawa za kulevya kulikuwa marufuku kijijini. Salina aliutunza mzimu. Alikuwa mtendaji mkuu wa shughuli za kimila na mila. Alizungumza na mizimu kwanza kabla ya shughuli kufanyika ili mambo yafane. Tena alisimamia maadili ya vijana kwa kutoa adhabu kwa kila aliyevunja maadili na mila ya wahenga. Msimulizi alijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu kuhusu mzimu. Hivyo akaamua kuingia kwenye mzimu kupata jawabu. Siku ya kwanza kwenye mzimu alibaini kuwa wimbo wa kuingia kwenye mzimu. Akahakikisha ameujua vizuri na kurudi nyumbani. Siku iliyofuata aliimba wimbo na kuingia mzimuni. Akagundua Salina walikuwa na Bishoo mle. Bishoo alimweleza Salina alivyosambaza mihadarati kijijini kwa usaidizi wa kina mama bila polisi kuamua. Baadaye walitumia vileo na kucheza rumba. Msimulizi anafumania wakihusiana kimapenzi kitandani mle. Bishoo anaanguka na kuzimia. Salina anakimbia lakini kanzu lake lilinaswa kwenye mti na kumzuia asikimbie. Msimulizi anatoroka na kumwacha Salina akiomba radhi kwa kitawi cha mti kilichomnasa akifikiria ni msimulizi. Asubuhi wanakijiji wanapofika wanashuhudia siri za mzimu.
Sifa za wahusika. Lucy.
Wahusika: Msimulizi ni mdadisi. Alikuwa na ari ya udadisi na alitaka kujua ni nini kiliendelea kwenye mzimu hadi akawafumania Salihina na Bishoo mzimuni. Pili, ni mkakamavu. Alikuwa na ari ya udadisi bila ya ule woga na hofu iliyokwisha jengeka tangu hapo zamani. Ni mwenye shaka. Udadisi wake juu ya visa na vitendo vya mzimu ulimwongezea shaka. Nne, ni mwenye kuadilisha. Anamwadhibu msimulizi viboko 10 baada ya kusimama na msichana mmoja wa makamo pembeni. Tano, ni mwenye makini. Anachunguza wafanyavyo watu kabla ya kuingia mzimuni na kugundua waliimba wimbo mara tatu. Sita, ni mwenye shauku. Alipoujua wimbo wa kuingia mzimuni vizuri alijawa na shauku ya kuingia mle na kumwona shetani ana kwa ana. Salihina. Moja, ni mkali. Alikuwa mkali mithili ya simba jike anayenyonyesha watoto wake. Pili, anaishi gushi. Analagua dawa za kulevya kupitia mzimu wa kipwerere. Tatu, ni mnafiki. Anajifanya mwema kumbe anatumia dawa za kulevya na kushiriki usherati. Bishoo. Moja, ni mnafiki. Anatumia wanawake kusafirisha dawa za kulevya akidanganya kuwa wanamchotea maji shetani wa mzimu. Pili, ni mzinzi. Anahusiana kimapenzi na Salihina ilhali ana mume. Tatu, ni mwenye nia dhaifu. Japo anataka kumsaidia mumewe mgonjwa bado yuko tayari kuhusiana kimapenzi na Salihina. Nne, ni mdanganyifu. Anamdanganya mumewe ameenda kwa jirani kumjulia hali ya mtoto wake mgonjwa, lakini alienda mzimuni kupatana na Salihina. Tano, ni mtanashati. Msimulizi alisema Bishoo alikuwa maridadi na nadhifu. Wazee. Moja, ni wavumilivu. Waliyajibu maswali yote ya watoto kuhusu mzimu. Pili, ni wenye uongo. Waliwadanganya watoto kuwa kuna shetani wa mzimu aliyekuwa na familia na hutumia vileo.
Ilhali walijua ni Sakina pamoja nao kama wahenga watukufu waliozungumza na kutumia vileo mzimuni.